Asante sana kwamba umetune in right now unaitazama eNewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Asante sana kwa Coca-Cola ambao unanipa mashavu ya kutosha right now kwenye show, lakini pia asante sana kwa Airtel Tanzania ambao wanaboresha maisha yako wewe kijana wa Kitanzania kupitia Airtel Fursa, right? Yeah man, usikose mastori yote makubwa kutoka kwenye eNewz, ni pamoja na Ndanda Kosovo kuwa mkombozi wa Wakongo Bongo. Ilikuwaje hiyo story? Nayo nimeiweka hapa just for you, right? Shamsa Ford baada ya mastori mengi mengi kuhusiana na kurudiana na Nay wa Mitego, kuna kitu amekisema ambacho ni exclusive kwenye eNewz, nitakufahamisha baada ya muda mfupi. TID Mnyama representing of course Kino Klein na Rada Entertainment amesema yuko tayari kumwapisha KR, ila kuna kitu kidogo anakisubiri kipite tu, baada hapo watamtupia pale KR kama rais wa Rada Entertainment. Ilikuwaje story yote hii? Mambo yote hayo nayo kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao umetune in. Ni time ya KKM kutoka katika mitandao. I know you on Facebook, you on Twitter, you on WhatsApp, you on Snapchat, Instagram, kote upo wewe. Umeona bana, unafuatilia mastori kibao na ni kitu gani ambacho kina trend kwa sasa? Well, Bongo ni video ya Hemedi Suleiman. Huyu tunamfahamu ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia ni Bongo Movie superstar, na kote huko ameweza kufanikiwa, ila this time ametisha zaidi kwenye hii video. Unamwona Hemedi akikata uno la dunia nzima. Kama ushawahi kumuona Hemedi anacheza, basi hujawahi kumuona Hemedi anacheza kwenye this level. Hemtazama hiyo video, ni video ambayo vijana kibao wameipenda na wameishare all over. Mimi nimekutana nayo kwenye ma Facebook huko.
Kilema cha mapenzi hakihitaji magongo, we kama unipendi basi tapika nyongo. Ochu ndo jina langu, usingizi wa ndugu yako.
Yes, issue nyingine ambayo imetrendi zaidi sio tu mbele lakini pia Afrika kwa ujumla, ni kustaafu kucheza kikapu kwa mcheza kikapu wa muda mrefu zaidi ya miaka 20 kwenye NBA. Namzungumzia Kobe Bryant akiwa amefunga points 33,570 kwenye career yake kama mcheza kikapu NBA. Kobe Bryant ameichezea Lakers kwa muda wote huo, lakini pia amecheza All Star NBA miaka 18, miaka miwili tu ndo alimiss. Na leo asubuhi amecheza game yake ya mwisho dhidi ya Utah, vikapu 60, as in points 60 za Kobe Bryant zimeiwezesha Lakers kushinda game yao hii ambayo ni game yao ya leo asubuhi, lakini pia game yao dhidi ya Utah ambayo ilikuwa ni game ya mwisho ya Kobe Bryant. Of course ametrend kinoma picha, watu wamekuwa wakiandika messages tofauti kuhusiana na Kobe Bryant the legend, watu wakimcompare of course na Michael Jordan and everything, saying the best they can about Kobe Bryant. Ila alitisha zaidi ni Shaquille O'Neal ambaye yeye anasema kwamba alimchallenge Kobe Bryant kwenye game yake ya mwisho kufunga pointi 50 tu, ila Kobe Bryant amefunga pointi 60. So we go miss Kobe Bryant kwenye NBA. Hizo ni KKM kutoka katika mitandao kupitia eNewz ya EastAfricaTV na Airtel pamoja na Coca-Cola. Ni time ya ku throwback, tunarudi nyuma na kuangalia ni kitu gani ambacho kilizungumziwa au kili make headlines zaidi kwenye habari za burudani kwenye siku kama hii miaka kadhaa iliyopita.
Hii ni eNewz Short Back. Robert Carlyle ni mwigizaji aliyezaliwa April 14 mwaka 1961 huko Scotland. Ni star aliyefanya vizuri kwenye movie kama Trainspotting, The Full Monty, The World Is Not Enough na Angela's Ashes. Robert Carlyle amewahi kujinyakulia tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo ya BAFTA akiwa mwigizaji bora kupitia movie ya The Full Monty na Gemini Awards kwenye kategori ya Stargate Universe. Hii ni eNewz Short Back, ni Jamal Mustafa Jamal, The Point 5.
You don't even know where the bodies are.
You've chopped them up. You've even labelled them.
I label everything.
Are you ready?
Yes, tuendelee na eNewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam. Baada ya kilio cha muda mrefu kuhusiana na tozo wanayobidi walipe wasanii kutoka Kongo wanaofanya muziki wa dance hapa Tanzania, well, matatizo yao yatashughulikiwa kwa sasa na ngazi ya juu zaidi kwenye masuala ya burudani Tanzania. Waziri wa Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amezungumzia hili kwenye mazishi ya msanii wa muziki wa dance hapa Tanzania Ndanda Kosovo, na kusema kwamba tatizo hili ataanza kulishughulikia hivi karibuni na tutasolve haya matatizo ambayo yanafanya wasanii wa muziki wa dance kutoka Zaire au Kongo wanaokuja Bongo kufanya kazi kuishi kwa kujificha ficha hapa Tanzania kwa sababu tu ya kushindwa kulipa tozo hiyo.
Nilishafanya mazungumzo na waziri wa mambo ya ndani, na bahati nzuri nilikutana na balozi wa Kongo hapa Tanzania. Tukakubaliana sisi watatu tufanye kikao, mimi, waziri wa mambo ya ndani na balozi wa Kongo, tuzungumze namna ya kufanya mambo makubwa mawili ambayo nataka niwaahidi nitayafanya. La kwanza, wale wanaofanya shughuli zao za muziki Tanzania na bado wanataka kuendelea kuwa raia wa Kongo, lakini wanatozwa tozo kubwa sana ya kuwafanya wafanye shughuli zao hapa. Tumezungumza, tozo ile ni kubwa kiasi kwamba hailipiki. Matokeo yake inabidi watu waishi kwa kukimbia kimbia. Tunataka tulimalize hilo.
Ukiacha Waziri Nape Nnauye, pia viongozi wengine waliohudhuria mazishi ya Ndanda Kosovo ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda, na hapa ni baadhi ya wasanii na wadau wengine wa muziki wa dance Tanzania wakizungumzia msiba wa Ndanda Kosovo.
Anakumbuka awali mwanzo kabisa wakati bila VM tushakufanya naye tour moja hivi ya Miss Tourism na ile komiti yao nzima. Yes, wakati ndo albamu yao ilikuwa inatoka hiyo ya Jimmy Chocolate. Yes, he's a good guy na inasikitisha ujue. Mtu unamwona yuko healthy, yuko vizuri, ana nguvu, ghafla unasikia mtu amefariki. Yes. Ni mshtuko kwa watu wote na mtu ambaye unamfahamu kwa ukaribu, lakini ndo kazi ya Mungu. Yeye ametangulia, sisi tunafuatia, huwezi jua muda, siku wala saa.
Na appreciate kwa ujumla talent yake tu kama jinsi alivyokuwa na image ya kisanii na kuvutia watu. Kila akitokea sehemu, kila mtu anafahamu huyo ni msanii, na alikuwa na jina kubwa ambalo kila mtu anamjua kwenye miziki ya dansi. Kuna mapinduzi ya kwake aliyoyafanya, ndio maana mpaka leo hii jina lake bado lipo.
Ndanda namfahamu kwa mambo mengi sana. Hii Stoner Musica yenyewe mimi mmoja wapo katika waanzishi wa bendi ya Stoner Musica ambao ndio ilitamba na Ndanda kipindi kile. Na mimi ndo nilifanya album nzima ya video ya bendi ya Stoner Musica kuanzia nyimbo ya kwanza mpaka mwisho, mpaka kukubaliana kuuza nini. Yaani mtu ambaye namfahamu kwa kiasi kubwa mno sana sana kupita kiasi.
Kipindi anafanya ile bendi yake mpya Stoner Musica, na alipo kipindi yuko mwenyewe kipindi kile alikuwa anakuja East Africa Melody. Tushafanya naye show Arusha karibu siku 3 pale, tushafanya naye show mikoani. Yani anakuja kama mwalikwa, sisi tumeitwa na yeye anaitwa, anakuja anaimba ile style yake ya Kihaya, anaimba pale. Nishakutana naye sana kwa sababu anakuja pale kwenye keyboard, mimi ndio nilikuwa keyboardist. Anakuja apiga key hiyo na vipi. Ni mtu ambaye tulikuwa tumekuwa karibu kidogo.
Tunaendelea na eNewz ya EastAfricaTV. Shamsa Ford baada ya tetesi kibao kusambaa mtandaoni kwamba yupo tayari kurudiana na Nay wa Mitego Baby Mama, alikuwa na kauli tofauti kabisa juu ya issue hii.
Mi kwanza nataka niweke clear hivi vitu. Nimeona kwa mitandao wakipost watu mbalimbali kuhusu ya issue. Ni kwamba kuna siku alinipigia simu mwandishi kutoka kwenye gazeti moja akaniambia, Shamsa, Nay tumetoka kumhoji tukamuuliza kwamba endapo akipewa nafasi ya kurudiana na mwanamke ambaye ameachana naye ni nani? Akakutaja wewe, akasema kwa sababu una upendo na una ukarimu. Kwa hiyo mimi nilichojibu ni kwamba nimefurahi kama Nay kajibu hivyo, kwa sababu watu wengi wakiachanaga huwa wanasemana vibaya, umeona? Kwa kama Nay bado ana appreciate kwa mimi na ukarimu na upendo, nashukuru Mungu. Lakini katika swala kusema kurudiana au kutorudiana, hayo ni mambo ya Mungu mwenyewe ndo anajua. Mimi naweza nikasema sitorudiana naye na ukashangaa tumerudiana, au ukasema nitarudiana naye na msirudiane. Lakini kwa sasa hivi mimi na mahusiano na hakika ni kwa sababu ni mtoto wa kiume na atakuwa na mahusiano yake. Kwa hiyo watu wasifanye vitu vikaa kikubwa, mwisho wa siku kila mtatuharibia mahusiano yetu. Mtaharibu mahusiano ya Nay na mtaharibu mahusiano yangu.
Kwa hiyo wewe unatamani hata wewe kwamba ingetokea siku moja ukarudiana na Nay?
Siwezi kutamani kwa sababu nina mtu ambaye nampenda sasa hivi.
Okay, lakini mimi nakumbuka kwamba kipindi cha nyuma hukuwahi kukubali kwamba wewe na Nay mko katika mahusiano, bali ulisema kwamba mko katika project. Na ile linakaaje?
Project yetu ipo pale pale, tulifanya movie, sema tu kila mtu yuko busy na tujamalizia. Project ipo na itatoka movie yetu. Lakini masuala ya mapenzi labda sijui kwa sababu kila mtu sijui alikuwa hana uhakika na mwenzie, sijui yani hata sielewi, ndio maana tukajikuta tunasema cousin cousin. Sema na hata hivyo naye ilikuwa ni mshikaji wangu, kwa tunataniana sana. Kwa tukajikuta mtu akiuliza mna mahusiano, ah, cousin wangu yule, cousin wangu. Kwa hiyo ndio kaa hivyo, lakini mwisho wa siku sisi wenyewe ndio tunajua tuna mahusiano hatuna. Na nachoweza kusema ni hivi, mimi na Nay tulivyoanzana sikumjua ni mtu aina gani. Na ndio maana tukajikuta tabia zangu mimi nyingi sana ziko different. Na tukajikuta tukiwa washikaji tunaweza tukakaa muda mrefu kushinda hata mapenzi. Umeona, naye pia ni moja ya sababu ambayo tukafanya tukaachana. Lakini sasa hivi hivyo vitu kusema labda vitanifanya nirudi tena kwa Nay, hapana, kwa sababu mwanaume wangu ana vingi zaidi ya hivyo.
Baada ya Juma Nature kusema kwamba rais anayemtambua ni Magufuli tu na sio KR, huku Billnass akisema kwamba hafahamu kwamba rais wa Rada Entertainment ni KR. TID amefunguka na kusema kwamba muda ukiwa sawa watamwapisha KR kama rais wa Rada Entertainment, lakini pia hapa anatoa maelezo ni kitu gani kilipelekea yeye amkubali KR na kufanya naye kazi kupitia record label yake ya Rada Entertainment.
Mara ya mwisho wakati tumekwenda kwenye kampeni kusini na Mheshimiwa Majaliwa kwenye kampeni ya ubunge, tulikuwa tumepata bus and then we had to tour with a tour bus. Sasa tunatoka hapa tumempick Mula Mbagala, au sio? Safari imeanza, maneno Lindi Lindi Lindi, au vipi bwana? Tandahimba Tandahimba Ruangwa. Lakini kila stop tukisimama watu wanajaa kwenye basi kioo wana Mula, everybody's Mula. Mimi nimekaa siti ya nyuma. And then yeah, watu TID TID ndio watu wananiona mimi, Mula wanamuona, lakini I was trying to compare Mula na artist wengine ambao niko nao artist kibao wengine kwenye gari.
Watu hawakuoni. Mura imekuwa too much.
So that made me aware kwamba Mula is something else, ana value. Tulipofika tukafanya performances, tukazunguka, but still demand ya Mula iko juu. Kwa hiyo mimi nikaona kwa nini, why can't we join nguvu tutengeneze kazi kali. Nilivyoongea na Mula, Mula akanikubalia, akaniambia yeah man, kwa nini tusifanye kazi tu? Tufanye kazi ya muziki, that's what we do for living.
So mnafanya kazi na kazi ishaanza.
Kazi imeanza, tumesha rekodi zaidi ya hata nyimbo tatu. We're just looking for the right time and the right song, alafu tunachezesha.
Kutokana na huo ukubwa wa Mura kuuona huko kusini, ndio imekupelekea wewe kumpa sasa urais wa Rada ENT.
Urais kwanza officially hatujampa kwa sababu Ngwea marehemu ndo alikuwa rais wa Rada, na hiyo tumempa heshima Ngwea, lakini kulikuwa na makamu wa rais anaitwa Babu wa Kitaa. But so far so good, Babu is not acting anything, he's not busy, he was just there, he's the dormant one. Kwa me I need somebody active ambaye niko naye kwenye tour, niko naye kuna tour tumebook Europe, tutakuwa na Mula. Mula is a good choreographer, atasaidia kutengeneza choreography za mziki wetu. So we need somebody like Mula, lakini tukikaa kama team, nafikiri the idea is there kwamba Mula akiwa rais wetu, Mula is old enough, ame experience vitu vingi, amezunguka dunia nzima, kuna mziki huu. Tunahitaji kiongozi. Mimi I can own this company, I can be this company owner, but I cannot be the leader of this thing. Maybe so kwa sababu mimi najua kuandika mziki sana, najua kuimba. No, maybe mimi I need a leadership in this company. So in that case, Mula tunachiji naye kazi, na muda si mrefu Mula tunaweza tukamvalisha urais. Nategemea tu how much money do we make on the bill.
Tunasubiri kuapishwa kwa Mura kuwa rais wa Rada.
Na Mula ataapishwa very very officially. Trust me, Bedrin.
So, labda hapo kumekuwa na mkanganyiko kidogo. Kama ulifanikiwa kuona interview ya Juma Nature, amekuwa kama anapinga hivi.
No, sijaona interview ya Juma Nature, so don't tell me about Juma Nature thing, please. This is my interview, talk about me only.
Okay?
Sawa mtangazaji?
Okay?
Ndugu mtangazaji, do you hear me?
Okay?
I like the way you put the microphone. Okay.
Najiona kweli rijali kwa upendo wako kimwari, wendo wangu sukari.
Hivi TID inakuwaje mara kwa mara unahusishwa na matumizi ya dawa za kulevya, na ikitokea kwamba umepata nafasi ya kumshauri chochote tu Chidi Benz ambaye kwa sasa yupo rehab, utamshauri nini?
I have no comment on that one. It's not the right time to talk about it. Ikifika muda mwafaka, I'll talk about it.
Lakini upendi maneno yanavyoendelea,
I have no comment about it as well.
au ndo tuache waongee kwa sababu wameumbwa na midomo?
I really don't have no comment. I really don't have a comment.
Ukipewa nafasi ya kumshauri Chidi Benz, this time yuko rehab, ungependa kumshauri nini?
I have no comment about that.
La mwisho kutoka kwako, tutegemee nini kwenye kazi zako za music?
Keep watching EastAfricaTV, guys. This is where you're going to see my music coming down at you.
Are you ready?
Tuendelee na habari za kimataifa kwenye eNewz ya EastAfricaTV na Airtel na Coca-Cola. DJ Maphorisa miongoni mwa DJs wakubwa na maproducers kutoka hapa Afrika amefunguka na kusema kwamba ana mchango mkubwa kwenye kazi mpya ya Drake, naizungumzia One Dance aliyomshirikisha msanii kutoka Afrika, namzungumzia Wizkid. Yes, DJ Maphorisa huyo tunayemfahamu ambaye ametengeneza ngoma tofauti kama ngoma ya Chege, umeona bana, ngoma za wasanii wengine ambazo hazijatoka lakini wasanii kutoka hapa Tanzania. Maphorisa anasema kwamba alispend 2 weeks mjini Los Angeles akifanya kazi na Wizkid pamoja na kuedit kazi ambazo tayari zimesharekodiwa na Wizkid featuring Drake. So tumepata confirmation kwamba kuna kazi 4 ambazo zimesharekodiwa na Wizkid na Drake. Hizi ni kolabo zao zote mbili. Moja hapo ndio hiyo ambayo tumetoka kuisikiliza hivi karibuni, inaitwa One Dance ya Drake featuring Wizkid. Kuna zingine tatu zipo jikoni zinakuja, ni Wizkid featuring Drake. Na kazi zote hizo kuna mkono au kuna mchango wa DJ kutoka hapa Afrika, namzungumzia DJ Maphorisa pamoja na producer wa Drake, namzungumzia Noah 40 Shabib.
But my bed is final. With the baby babala. My girl wear designer. Everything way I give I'm final. Yeah, I know like wahala. But with the baby babala.
I'm looking for
Mike Wilmer.
Yes, story nyingine ambayo inazungumziwa zaidi mbele na muhusu rapper Future ambaye yeye amemchana kinoma bebe wake, namzungumzia Ciara na kumwambia wewe huna jina ambalo mimi naweza nikaliharibu mtaani, akimaanisha hana street cred kwa sasa. Bana sisi miezi michache iliyopita alifungua kesi na kudai pesa kiasi fulani cha pesa, akidai kwamba Future amemchafulia jina kinoma kwa kumtaja taja vibaya kwenye mitandao ya kijamii na kwenye interview ambazo amekuwa akihojiwa. But anyway, Future naye amefungua kesi akidai kwamba hawezi kumlipa Ciara mkwanja wowote kwa sababu Ciara hana jina kubwa kiasi hicho cha yeye kusema eti kwamba mimi nimemchafulia jina au nimeharibu reputation ya Ciara. Hawa ni watu wawili ambao tayari wana mtoto anaitwa Future, ila wanachukiana kinoma. I'm talking about Future na R&B superstar Cissy aka Ciara.
She been misled. Now she ready for the world. I want your energy to take control of me. I tried to go to sleep and seen her in my dream.
Now it's all eyes on me, and it all eyes on me. To say something to your pretty, some hood shit, what you looking at, 'cause I'm good for that.
Story nyingine kubwa zaidi inamuhusu Meek Mill ambaye kwa sasa anatumikia kifungo cha ndani cha miezi 3, na sheria aliyopewa kuhusu muziki wake wakati anatumikia kifungo cha ndani ni kutoa nyimbo bure kama anataka kutoa album au mixtape. Well, Meek Mill amekubali na anatoa Dream Chasers 4 Only that anaitoa mixtape yake ya Dream Chasers 4 siku moja na ambapo Drake atakuwa akitoa album yake mpya ya Views from the Six. So bado Meek Mill na Drake wanaliendeleza beef lao. Hii ni kama beef ya mwaka 2007 kama unakumbuka, ilikuwa ni 50 Cent alikuwa anatoa album ya Carter's na The Graduation kutoka Kanye West. Nao pia wakati huo walikuwa wanavimbiana kuona nani atauza zaidi. Only that when it comes to issue ya Meek Mill na Drake, Meek Mill anatoa mixtape yake bure kabisa, huku Drake anatoa mixtape anatoa album yake kwa kuiuza. But mwisho wa siku the beef goes on, Meek Mill versus Drake. Ni eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao umeitazama.
What's your name? Who you with? Where you from? You the shit. Choose and pick, get the right one. All these got the like one. All these hits got the like one. All these bottles got the lights up. All these models got the white one. What you gonna do? How to run? Whoa!
Yes, I know it's your favorite segment, na jana mmenitupia madongo kinoma kuhusiana na cheche ya Wema Sepetu. Anyway, tamtafuta Wema Sepetu na tamuhoji juu ya mambo tofauti ambayo yamezungumziwa katika cheche yake. This time kwenye cheche tuko na nani? Tuko na Witness. I know you know what's going on katika maisha ya Witness kwa sababu eNewz imekuwa ikupa habari zote, right? This time tunazungumza na watu ambao wako karibu na Witness kwenye cheche.
People that hustle, the people that grind, the people that do it, the people that try, the people that make it, the people that die.
Kwa tuseme kwa mila ya Tanzania au utamaduni wetu wa Tanzania ni mavazi anayovaa. Dada Witness ukimwangalia ni binti ambaye ni mzuri. Ni binti ambayo ana sura ya Kiafrika, sura ambayo inavutia,
Siku ya kwanza alinistua, yalinistua sana kwa sababu nilikuwa jinsi nilivyokuwa namuona alafu na mavazi yake nilikuwa najua kwa sababu ni msanii. Huwaga mimi nachukulia kawaida kwa sababu ni msanii, lakini ukimwangalia yanatisha.
Kwa maoni yangu mimi sio nzuri sana, lakini sasa inategemea alikuwa katika sehemu gani, labda unajua kama labda alikuwa katika sehemu ya kuogelea.
Yani kila mmoja ana style yake ya kuvaa. Alikuwa anavaa kawaida sana, japo saa ingine anavaa nguo fupi, lakini ni the way alivyo yani.
ana umbo zuri. Lakini kwa yale mavazi ambayo anavaa kwa mtu wa kawaida, kwa mtu ambaye ni wa kawaida, ukimwona dada Witness lazima ushtuke.
Kwa jamii zetu hizi za Kiswahili nini, kimilamila nini, kidogo nadhani abadilishe kidogo, abadilishe muonekano. Ni dada mzuri, mrembo na nini.
Kwa hiyo yani kwa asili yetu si wa Tanzania, atakuwa anawafundisha marika dogo haya au anaanza kuchivuka, yani atakuwa hawafundishi kitu ambacho kwenda kwenye maadili yani.
Kuna watu wana tabia mbovu kuliko ni mavazi ninayoyavaa.
Du, sawa.
Kuna watu wana tabia mbovu kuliko ni mavazi ninayoyavaa.
Weni demu wa Bukujero, waulize watoto wa chuo, vikumbo kwenye nguo, Mwasagula and you. I make more money with my Bukujero dress. When I lick honey, naziridi on stress.
Bana, shukran za dhati kwako ambao umefuatilia show, umeshare show na washikaji zako. Ni eNewz ya EastAfricaTV. Kama una issue yote ambayo ungependa kushare na sisi, cheche, location ulipo na issue zingine kaa hizo, be free kufanya hivyo kupitia 0787633313, lakini pia tumie video na picha kwa ajili ya Hala 5, right? Ili kama unataka kujiona kwenye TV, you see yourself on TV, and that's how we roll kwenye eNewz. Asante sana kwao Airtel, asante sana pia kwao Coca-Cola. Ni time ya Hala 5 minutes to Sam. Have a good one.
A sweetie, sweetie baby, a sweetie, sweetie baby, a sweetie, sweetie baby. Nichanganye nikuveshe pete ya uchumba. Chege Chigunda hapa bana, Hala 5, usikose kuangalia eNewz kila siku. Au sio bana? Okay.
Yere, mko poa? Ni time ya Hala 5. Naitwa Highness pande za Geita. Mpo juu sana, karibuni sana Geita Hala 5. Tutakuja timu nzima ya eNewz Highness sisi tena. Hala 5, it's Brian Didas, namba 5 Ian na Eric Mbando and all my friends wakiwa Moshi Kilimanjaro. EATV na wakubali sana, naitwa John Patrick na hapa 5 wanangu wote, hasa Hamis Rashid akiwa pale Mbagara mgeni nani. Endelea kutuma picha na video kali za Hala 5 kwa email ya enews@eatv.tv na kwa namba ya WhatsApp hapo chini. Tomorrow it's gonna be your turn. Ni Jamal Mustafa Jamal, the point 5.
Hello, 5.
eNewz.